Unajua, wote nikwambie, ile bunge ni nyumba kivyake. Sijui kama tunaelewana. Na ukiona Mheshimiwa Rais amekutana na jaji mkuu, wanapanga vile Kenya tutatengeneza, hiyo si kitu ya kupelekwa bungeni. Ukipeleka bungeni italeta mjadala mbalimbali. Umeelewa? Kutakuwa na siasa ambaye itafanya watu wengine wasifanye kazi, wao wanapiga nini? Siasa. Sasa kulingana na vile rais alikutana na Martha Koome katika State House, mimi naona ni jambo la kisawasawa. Umeelewa? Wache wapange maneno yao, wakimaliza sisi tuwafuate, tuko chini ya nini? Migongo yao. Umejua tulichagua rais tukijua ya kwamba yeye ndio mwongozo wetu. Ni kweli ama si kweli? Na tunafaa tumpatie hekima ya kwamba bana, Mheshimiwa Rais, tembea nchi za nje ukituangalilia misaada ili sisi watu wa Kenya tuzidi kusonga mbele. Umeelewa? Lakini sisi tu tusiwe tuna mshujudu huyu rais wetu ati afanye hili, afanye hili, afanye hili. Hapana, tumuombee Mungu na tuachane na siasa, na tukiacha siasa Kenya itasonga mbele. Tutaona tumepiga gap mbili mbele, lakini tukiweka siasa hakuna kazi yote itaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Sijui kama tunaelewana. Yes.
Niko na swali.
Yeah.
Swali.
Yeah.
Nauliza hivi.
Yes.
Kuna Maraga alinullify election na sikuona Uhuru akimwita kwa State House wa discuss mbona alinullify election yake, victory yake. Sasa mbona Martha Koome aende kwa State House waongee kuhusu matako ya Ruto, Kenya nataka ajenda zake? Why? Na Wakenya wamekataa.
Unajua ndugu yangu, kuna kipindi mambo ya kunullify election na kipindi cha Ruto si mambo ya kunullify election. Umejua tulipiga kura, si ni kweli? Ilikuwa ni 2020 2020 2020 what? 2020 13, si ni kweli? Maraga akanullify election 2017, si ni kweli? Na ile ndio kila mtu aridhike. Maraga alifanya nini? Alinullify election. Tukarudia nini? Election. Ndio watu wapate jibu ambaye liko sahihi. Umeelewa ndugu zanguni? Lakini ukikuja katika kipindi hiki si mambo ya election, ni mambo ya kufanya nini? Utendaji kazi. Mmoja lazima uangalie hizo vitu viwili ni tofauti. Kuna ile election na hii ya kutenda kazi. Umeelewa? Sasa kwa hivyo Ruto akikutana na Martha Koome katika State House, sioni kama kuna kitu kibaya. Ile wanapanga vile watafanya kazi na wenyewe waongee kwa nini yeye alipanga hivi na yeye kwa nini anamkataza namna hii. Ama namna gani ndugu zanguni? Uko na swali?
Nilikuwa nakuuliza hivi bwana.
Yes.
Wananchi wengi wanalalamika sana kuwa bwana rais ametoka nje sana. Katika marais wote yeye ndiye ameenda nje sana. Na watu wanasema sijui allowances nyingi ndio zimeenda sana kwa wananchi, ndio hiyo ni pesa yake. Hebu unaweza kufafanua hii? Kwa nini rais ambaye ameenda nje sana kuliko marais wengine? Hebu nifafanulie hii. Ni vizuri ama ni vibaya?
Umejua watu wakilalamika ati kwamba rais wameenda nje sana, hiyo pesa iko wapi? Unasema pesa ni yetu. Kitu cha kwanza mnafaa muelewe, rais kutembea katika nchi za nje si ati anatembea kwa sababu ya yeye mwenyewe, anatembea kwa ajili yenu. Sijui kama tunaelewana. Anaenda tafuta msaada huko nje ili awaletee. Tunaelewana ama tuelewani? Mimi nadhani tulikuwa tumeambiwa kwamba kutakuwa na makampuni hapa Dongo Kundu, kutakuwa na makampuni nyingi zaidi ya 100. Sasa ni wajibu wa rais kutembelea katika hizo kampuni ambazo zitaletwa hapa Kenya katika hizo nchi, ili tuone vijana wetu watapata kazi namna gani. Ndio kazi ya rais, anafaa atembee kwa kila nchi. Umeelewa? Na hiyo kutembea, hamfai kulalamika ati rais ametoka nje. Bila kutoka hakuna kitu kitaendelea. Hakuna msaada itaingia Kenya. Ni lazima atoke aende aombe. Mnanielewa? Na akiomba ndio pia nyinyi mtapata afueni. Mkiangalia kipindi cha Uhuru Kenyatta, pia yeye alikuwa anatoka nje.
Si ni kweli? Anaenda China na Raila, wanakopa pesa, wanakuja Kenya. Mlikuwa mnaona mkuona hiyo? Si mlikuwa mnaona? Na si walikuwa wanakopa pesa? Na sasa ni vile vile rais pia alivyosema kwamba akaunti ya Kenya ilikuwa iko bankrupt, na ingemlazimu pia yeye atoke nje aende atafute msaada, ndio tuone vile tunaweza maliza hili shida ambayo ilikuwa imetukumba hapo mbele. Umeelewa? Kwa hivyo hilo jambo la wananchi wanalalamika ati kutoka nje ni makosa, mimi sioni haifai walalamike. Mimi tunasema tunafaa tumuombee rais tupate msaada zaidi kutoka nje, atembee. Umeelewa? Atembee ndio sisi tuweze kufanya nini? Kusonga mbele.
Swali.
Mwenye mwingine. Yes.
Mimi nina swali.
Yeah.
Swali langu narudi kwa mahakama, Martha Koome na rais.
Yeah. Yeah.
Unajua kitengo cha mahakama ndio kilikuwa utetezi wa mwananchi wa chini kama mimi na wewe. Sasa tunapoona wananchi wengi, tunapoona rais wameungana na Martha Koome, ni kama anataka kuingiza mahakama kwenye mfuko. Chochote atakapokuwa akiongea Martha Koome anakubali, na Martha Koome akikubali ni kama idara ya mahakama yote inakubali. Tutaumia sisi.
Kweli.
Hiyo unaionaje?
Unajua ndugu yangu, Martha Koome lazima ujiulize anadili na kesi aina gani. Sijui kama tunaelewana. Wewe mwananchi wa chini huwezi kuwa tumeiba kuku upelekwe kwa Martha Koome. Eh? Umeelewa? Mwananchi wa chini akiiba kuku anapelekwa katika hizi cases. Lakini mtu kama mbunge ama viongozi wakubwa wakubwa wakifanya kosa ndio wanastahili kupelekwa wapi? Katika hizo koti kubwa kubwa. Sijui kama tunaelewana. Sasa mimi sioni ubaya. Eh? Sioni ubaya ya Ruto kukutana na nani? Na Martha Koome katika State House. Nimekuambia hapo awali, hili mjadala ingepelekwa bungeni ingetoa utata mwingi na ingetoa mambo ya siasa nyingi. Umeelewa? Hakuna kazi ingeendelea, ingekuwa siku mchana ni nini? Siasa. Tumeelewana hapo? Lakini kuna viongozi ambaye Ruto aliwatambua na mapema, wanaenda kuhonga pesa pale ili mama asifanye kazi ama apitie majaji wengine, umenisikia, ili wamsubaishe nani? Yule Martha Koome. Sasa mimi naomba Ruto wakati wamekutana na Martha Koome wapange vile wataendesha Kenya, lakini mjadala hiyo ati Martha Koome waletwe ndani ya bunge, hapana, mimi sioni ikiwa sahihi. Tumeelewana hilo? Wapange huko State House kwa sababu hao ndio wakubwa ambao wanaangaliwa katika hii nchi yetu ya Kenya. Tumeelewana? Kwa hivyo mimi naomba nyinyi msitie shaka yale mambo ambayo atakuwa amepanga yakija kwetu sisi naye tupitie. Tunakagua tu.
Mheshimiwa,
Yes.
tuseme tu kweli, tuvuane tu nguo tukue uji kabisa.
Yes, yes.
Tusidanganyane na tusidanganye Wakenya. Kwenda kwa Martha Koome tumeona sababu ambayo ameenda. Hajaenda tu hivi hivi ati sasa au kukorofishana. Kwa Martha Koome kuenda pale kwa State House, kwanza Ruto alisema kuna corrupt judges.
Yeah.
Umesikia? Kusema kuna corrupt judges, Martha Koome akasema atoe evidence ama atoe ama corrupt judges apelekwe kwa commission fulani ili afungulie mashtaka.
Sorry.
Ruto hakutoa. Mwishowe akapatia mahakama pressure akienda kwa mapodium akisema ma corrupt judges. Ndio hapo kutokea hapo ndio Martha Koome akaona pressure imemzidi kabisa. Sasa ni heri akaandikia Ruto barua, wanataka wakutane. Sio Ruto amemwandikia barua, ni yeye ameandikia barua, ameandikia Ruto barua, wanataka wakutane ili wajadili hiyo hizo vitu ambayo inafanya nini, inawasumbua.
Okay, umejua ni vizuri sana ndugu yangu. Umejua statement yako inafurahisha na inapendeza. Kwa hivyo ni Martha Koome mwenyewe aliandikia rais barua, lakini sio Ruto alimuita. Umeelewa? Ambapo Martha Koome pia alikuwa na uwezo kuandika barua kwa bunge waongelee ndani ya nini? Bunge. Lakini alitumia akili ya kwamba tukiipeleka bungeni itakuwa ni siasa. Umeelewa ndugu yangu?
Nakusikia?
Yeye mwenyewe ndiye akaandikia rais kwamba tukutane wapi? State House. Tulijadili hili jambo. Umeelewa ndugu yangu? Sasa ndo mimi nakwambia, mimi sioni kama kuna ubaya. Umeelewa? Vile Martha Koome amefanya jambo ambalo ni la busara.
Mimi nauliza swali kama Mkenya.
Yes.
Nikitaka kujua matako yangu, bunge iliwekwa kazi yake ni nini? Kama kuna jambo Wabunge waliweka kazi yake ni nini? Mbona tu akwende tu bunge, sisi wa Kenya tuone, tu discuss, tuone imefikia wapi. Mbona waende wajifunge kwa room moja waongee, tunajua wamesema nini.
Okay. Hili swali ngoja nimtupie mheshimiwa kidogo.
Wewe jibu tu, wewe jibu.
Ngoja kidogo.
Ujue katika mahakama ya Kenya na bunge, sasa kuna maswali ya kwenda wapi kwa bungeni, na kuna maswali sio lazima iende bungeni, kwa sababu wakati napoingia bungeni kuna wanasiasa, kuna mirengo tofauti tofauti.
Yeah. Bunge.
Sasa ukipeleka kama mambo ya mahakama katika bunge, ile mirengo itaanza kufanya namna gani?
Ni kweli.
Unang'anya. Sasa itakuwa pata potea. Unasikia? Alafu utaanza kusikia wabunge wengine wamepitisha kwa sababu ni wengi na wengine wamehongwa.
Ni wengi.
Sasa Martha Koome kufuata rais aliona badala ya pesa za Wakenya zianza kutumika vibaya, kwa sababu ingeenda bungeni wangesema oh, tuunde nini tume ya kufahamu na gani ya kuangalia maneno, na hii ingekuwa ni nini?
Yeah. Yeah.
Ni pesa.
Ni pesa.
Kwa sababu hata tumeona juzi wakati mambo ya Bwana Raila wakati alienda Rwanda na bwana sasa ndio tumeona pesa zetu mingi zimeenda kwa sababu ya nini?
Yeah.
Ya bunge. Kwa sababu bunge ilisema weke nini, ichague watu wenye wataendesha maneno, na tukaona hiyo maneno wakati inapotengwa ni pesa yetu na inaenda.
Maneno. Inaenda.
Sasa Martha Koome amefanya vizuri kuliko kutumia pesa ya Wakenya kwa hao watu wa bunge, sababu wabunge kazi yao ni nini?
Yeah. Yeah.
Wanataka pesa, hakuna kitu kingine wanataka.
Pesa. Asante.
Alifanya vizuri kumfuata ili tupate usaidizi, ili badala bilioni zetu kupotea
Yeah. Yeah.
zisipotee.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi napongeza Martha Koome pamoja na rais kukaa pamoja.
Yes.
Ikishindikana sisi wananchi tutaangalia.
Tutaangalia. Ni kweli. Yes.
Mimi kama Mkenya bado sijaridhika. Na mpaka niridhike kabisa kabisa. Na mtaniwia radhi.
Ndio.
Katika ile bunge ni majority gani wako wengi? Ni Azimio ama ni Kenya Kwanza? Na mbona Martha Koome kama Ruto mwenyewe Martha Koome akipeleka mjadala katika bunge, si bado tu atapata haki yake, kwa sababu bunge Kenya Kwanza ndio wako wengi. Alikuwa anaogopa nini?
Unajua ndugu yangu, unajua acha nikwambie kitu kimoja.
Nichanue.
Sikiliza boss. Umejua huyu jamaa mheshimiwa amesema mjadala ikipelekwa pale bungeni kuna watu watachukuliwa kwamba wao wanafanya nini upande huu na upande huu, wao wanafanya nini, wasukume hiyo kesi. Na kusukuma hiyo kesi itakuwa ni pesa zetu ndio zinatumika. Wanaweza kusukuma kesi hilo ama ile mjadala kwa kipindi ya miezi 6, watakuwa bado wajatatua nini shida. Sijui kama tunaelewana ndugu yangu. Ndio maana yule Martha Koome alitumia kitu inaitwa hekima ili kuliko kusumbua bunge.
Tumia shortcut.
Umenelewa? Wacha mimi mwenyewe nimwandikie rais barua nikutane na yeye ana kwa ana. Sijui kama tunaelewana. Lakini tukipeleka ndani ya bunge itatuambia kwamba tuchukue watu wa mrengo hii na watu wa mrengo hii watatue hilo jambo. Si ni kweli? Na wakitatua hilo jambo kila siku itakuwa ni allowance wanalipwa. Na Martha Koome aliona ya kwamba kuliko kutumia hiyo njia, wacha mimi mwenyewe nikutane na rais mwenyewe, tukae chini na tupange na tujue mahali tatizo liko. Kuna mmoja ana swali.
Naweza kuuliza kidogo kuhusu hii kesi unayotaja, ni kesi gani?
Kuna hii kesi ambayo rais alikuwa ameshtumu mambo ya judiciary na Martha Koome akawa amesukumwa sana mpaka kwa ukuta. Si ni kweli? Tulikuwa tunaona hapo nyuma. Lakini Martha Koome ameandikia rais kwamba wakutane State House. Wao walionaje jambo?
Hili jambo la kesi kati yangu mimi najua kwamba kukiwa na kesi,
Yeah.
kuna upande mbili.
Yeah.
Hakunanga neutral kwa kesi. Upande wa kwanza kuna anayenung'unika kutotendewa haki, na upande wa pili kuna yule anayetuhumiwa ama anayeshutumiwa kuhusika katika ile ukosaji wa sheria.
Yeah.
Sasa kama kuna kesi, nafikiri ni vizuri kesi ikifanyika, na ikifanyika anayenung'unika agharamike kwa hiyo kesi mpaka kesi isikizwe, uamuzi ufanywe vizuri.
Umejua ndugu yangu, hapo utakuwa unawapoteza hawa watu wengine. Kwa sababu gani? Ukisema hati yule mtu ambaye ana kesi agaramike na yule mtu ambaye unaongelea ndio mwenye koti. Sasa sisi tulizane, kama Martha Koome anaweza garamika vipi?
Ili ajue huyu mtu aliyemsujudu ili amshtaki. Eh? Umeelewa?
Anayenung'unika juu ya kesi ni nani sasa kwa hao watu wawili kati ya rais na Martha Koome?
Umejua mimi nimekueleza hapo awali, Rais Martha Koome kuna mjadala alikuwa ametoa kuhusu nini, kupinga zile mambo za rais, na rais mwenyewe akasema kwamba najua kuna watu wanakuja kuwahonga, si ni kweli? Na ndio maana nyinyi mnapinga miradi zangu, na mimi nitadili na wale ambao wanapinga miradi zangu. Sasa hiyo kitu ndio ikafanya nini, ikamsukuma Martha Koome awe na pressure zaidi, na akamwandikia rais barua ili wakutane wapi? State House.
Nafikiri Martha Koome kusimama na kupinga penginepo yale mapendekezo katika mipango ya rais, hakupinga kama Martha Koome, alipinga kwa mujibu wa ofisi yake kuangalia kama hili haliko tayari, tunaweza kuliweka pending kidogo, tufanye yale ya muhimu kwa saizi kulingana na nchi yetu na hali yetu ya uchumi vile ilivyo. Baadaye akienda through, pengine tunaweza kuendelea na yale mambo mengine, lakini hakuyapinga kama ama hakupendekeza. In fact hakupinga, lakini alipendekeza kwamba haitakuwa vizuri tukizingatia kwa saizi hayo yenye unasema kuliko kuangalia uchumi wetu vile ulivyo.
Umejua ndugu yangu, nataka nikuelimishe kitu kimoja. Kwa kila rais anayeingia katika uongozi anakuanga na mipango yake. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli kweli.
Umeelewa? Sasa Mheshimiwa Rais ana mipango yake ya kusaidia mwananchi wa chini kupitia housing project. Si ni kweli? Eh? Ilikuwa kwa ajenda gani? Ya ajenda yake. Na wewe ukipigania, na nimekuambia hapo awali, wakati sera zako zitakuwa inaweza mfanya yule mwananchi akupigie kura kwa sababu ya sera, atakupigia kura na ukipita, na lazima ufanye nini? Project ambayo ulikuwa umesema. Ajenda ya rais ilikuwa ni kitu cha kwanza ni housing project. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nimesema ya kwamba lazima afanye housing project kwa sababu aliwaahidi wa Kenya. Na ni kwa nini mtu mwingine aje apinge na ili hali yeye hakuwa wakati hiyo kitu ilikuwa katika sera?
Sasa huyo Martha Koome naye anapinga kama ofisa katika ile serikali iliyoko ile, ni afisa, na ikizingatiwa katika judiciary pia naye ni head pale, anajua hili katika nchi yake ni nzuri kwa wakati huu ama hili si nzuri, na akisimama anasema kwamba itakuwa vizuri kama rais wetu utafanya hili kwa saa hizi instead ya hili kwa saa hizi, juu ya hali yetu vile ilivyo, na hao wananchi unaosema kwamba katika ma proposal ama ajenda zako zenye wewe ulikuja nazo kwa platform ya campaign ilikuwa moja hapo, tukienda na hili kwa saa hizi si nzuri.
Ngoja amalize.
Ujue swali linapoulizwa, swali ni hivi, kwa sababu rais kwa ajenda yake, agenda 4 ilikuwa ya Rais William Samoei Ruto na rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Waliweka agenda 4 nilikuwa upande wa manyumba. Sasa wakati alikuwa na campaign, alikampeni akisema nikiingia nitajengea Wakenya nyumba za bei nafuu. Wakenya wakati waliopiga kura walijua rais alituambia atapiga nini, atatujengea nyumba. Hata jaji mkuu kwa ile manifesto ya Rais William Samoei Ruto aliyaona, si hakuyaona, kwa sababu huwezi sema rais aliamuka tu akasema nataka kujenga nyumba na iko kwa mpangilio yake. Rais akasema vizuri. Kitu kingine nataka nikiingia gharama ya matibabu kama NHIF nitaishukisha chini, na ilikuwa ndani. Sasa wakati tunapoona koti inapinga hizo vitu, tunajua sasa hapa kuna mabwenyenye wanaenda chini ya nini, hawataki ule mwananchi wa chini ainuke, kwa sababu wakati tunapoenda naka kuinuka, kitu kwanza mfano ni kitu kama NHIF. Kama kwa mfano alikuwa anasema serikali ya Uhuru watu walikuwa wanalipa 500. Nasikia? Sasa hii serikali wamesema tulipe 300. Sasa kama wewe ni jaji, unafikiri kweli unapenda wananchi, kwa nini upinge mradi kama huo wa kusema wa 300 unataka wa 500? Haya, hizi nyumba zikija zitasaidia mkaaji wa chini, kwa sababu ukienda hata kununua nyumba saa hii, kwa mfano kama si ya serikali, utanunua karibu milioni ngapi?
Karibu milioni 5 ama 6 ama 7. Lakini tunaona hizi nyumba zinapojengwa na serikali maybe zitapunguzia mwananchi gharama ya kununua ile nyumba. Sasa sisi ndio unaona mimi naunga rais mkono kwa kusema hiyo manifesto yake iendelee, kwa sababu asipotufanyia wakati ataanza kukampeni tutamuuliza yenye ulituambia ulifanya? Kama hukufanya, kwa hiyo lazima ng'ang'ane yenye alisema ifanye namna gani ifanyike.